Wapinzani wetu wasituuzie ukabila, wasituuzie vitisho, wasituuzie uoga. Sisi tunasema kama Wakenya, mwaka huu ni mwaka ambao tutajikomboa kutoka ukabila na vitisho na uoga, na tutahakikisha ya kwamba mpango kamili ya kubadilisha Kenya tunaitekeleza mwaka huu. Hatua yetu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tutengeneze ajira ya hawa vijana kwanza. Priority yetu ya kwanza sio kubadilisha katiba na kutengeneza vyeo na mamlaka ya watu wakubwa. Priority yetu ya kwanza ni kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. So we are telling our competitors, spare us the threats and blackmail and intimidation and the fear you want to sell to us. This year, we want to liberate our country by ensuring that the 4 million young people in our nation who are out of school, each one of them either gets a job or gets a business to run so that we can change our country.